Yes.
Wewe ni Mtanzania?
Mimi ni Mrundi.
Wow, naona bendera ambayo sio Mtanzania. Ninauliza ni bendera gani hii? Wewe ni Mrundi?
Yes.
Kutokea Burundi. Ya, kuna uwezekano hata mimi mwenyewe kuna mguu nje Burundi, mwingine Tanzania. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Ninakuona yani huyu ndugu katika watu ambao miongoni mwenu, unajua ukienda hospitali unaweza kusema wewe ni mgonjwa sana, lakini siku kukutana na wagonjwa wenyewe utapona bila kutumia dawa. Katika watu ambao wamelogwa hapa duniani, Isa amelogwa hatari sana. Akibeba hospitali kalogwa, kabaki wanasema kalogwa mpaka logeka. Hapa mnapomuona hana hali nzuri kabisa, na Mungu ananionyesha hiyo hali. Ana magonjwa mfululizo mia, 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 mia si kidogo. Ninaona tatizo la ini ndani yako. Unaongea? Jibu kama ndio ama sio, au hujui Kiswahili?
Hii ninayo.
Tatizo la ini.
Yes.
Naona ndani yako tatizo la ini. Ndani yako naona tatizo la madonda ya tumbo. Naona maumivu ya kiuno.
Kweli.
Naona maumivu ya miguu. Yaani lakini Mungu ananiambia hivi, una mke?
Ninaye.
Yuko wapi?
Yuko Burundi.
Burundi. Mungu ananiambia licha kwamba una magonjwa hayo, lakini pia kama shule umeenda, umesoma, lakini umesoma Burundi. Ila hapa nakuona unakuwa unatembea asubuhi, unachukua vitu, unakuwa unatembea mtaani, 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 kama vile kuna biashara unafanya ya kutembea. Ni biashara gani?
Biashara ya viatu.
Ya viatu, machinga, unatembea mtaani. Sikia nikwambie, wewe si kutembea mtaani. Kwako juu naona andiko limeandikwa, haitakupiga jua wala baridi wa usiku haitakupiga. Naona andiko limeandikwa hivyo. Lakini umekaa katika mazingira hayo. Mungu ananiambia kuna jini moja ina jini mahaba ndio linamaliza mambo yako yote. Lakini Mungu ananiambia saa hii anatuma malaika wake wa kwenda kukutoa katika hiyo vifungo.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio huyo atashuka na kuweka mikono juu. Weka mikono juu.
Amin.
Weka mikono juu. Kama vile hanielewi. Ninaona kuna malaika anashuka anakutendea muujiza hii.
Amin.
Mwekee kidole kwenye kitovu chake. Kuna connection na madhabahu za wakwao, za waganga wa kienyeji, za washirikina. Ndio maana zinamtesa, zimemtumia hilo jini. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo pepo jini mahaba, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Sema fire! Fire! Mara tatu. Fire! Mbili. Fire! Tatu. Fire! Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi.
Oh yeah.
Kaa chini utulie. Utatuona baada ya ibada tena.